Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea keki ambayo inatengenezwa kwenye frying pan. I hope mtapenda hii recipe. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka kikombe kasoro siagi ama Blue Band, ongeza kikombe kimoja cha condensed milk, sweetened condensed milk, pia inaitwa maziwa ya sona ama maziwa mazito. Ongeza kijiko kimoja kidogo vnilla, changanya vizuri. Alafu ongeza kikombe kimoja na nusu unga, kijiko kimoja kidogo baking powder, kijiko kimoja kidogo kasoro baking soda na vijiko vitatu vikubwa cocoa powder. Changanya vizuri. Katika hii recipe ninatumia vikombe maalum vya kupimia na pia vijiko pia maalum vya kupimia. Kisha nikaongeza kikombe kasoro maziwa, nikachanganya vizuri, alafu kijiko kimoja kidogo cha siki na nikachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya, gawanya mchanganyiko wako kwa vipande vitatu vya same size. Chukua kipande chako cha kwanza, weka kwenye frying pan. Tengeneza circle, alafu finika na upike kwa muda wa dakika 15 kwa moto mdogo. Alafu naiweka kwenye sahani alafu nitageuza nipike upande wa pili kama unapopika pancake. Alafu pika upande wa pili dakika 5 hadi 7 kwa moto mdogo pia, na first layer yako ya keki itakuwa tayari. Pika mchanganyiko wako wa keki uliobakia hivyo hivyo na uweke kando. Kwenye bakuli nyingine weka vijiko vitatu vikubwa cocoa powder, vijiko viwili vikubwa maji, changanya vizuri. Kama ni nzito, ongeza tena kijiko kimoja kikubwa cha maji. Alafu kwenye bakuli nyingine chukua whipping cream baridi, vikombe viwili kasoro, changanya mpaka iwe nzito. Alafu ongeza vijiko visita vikubwa vya icing sugar. Baada ya kuongeza icing sugar yako, piga tena na mashini yako mpaka iweze kuwa nzito zaidi. Alafu ongeza mchanganyiko wako wa cocoa na maji na uchanganye vizuri. Chukua keki yako ya kwanza uliyopika, weka sugar syrup, alafu paka whipping cream yako uliotengeneza. Sugar syrup ni maji na sukari. Sukari kikombe kimoja, maji vijiko vitano. Changanya vizuri, utapata sugar syrup yako. Alafu endelea hivyo hivyo mpaka umalize layer yako ya tatu. Weka sugar syrup, alafu funika keki nzima na whipping cream yako. Sasa nitatengeneza chocolate ganache. Chukua nusu kikombe ya dark chocolate, ongeza whipping cream ya moto, changanya vizuri mpaka chocolate iyeyuke. So sasa chocolate yangu imeyeyuka, nimeweka kwenye piping bag, halafu na drip kwenye sides kama mnavyoona.
Alafu pia ninapaka kwa juu. Kisha natengeneza rosettes hapo kwa juu kama mnavyoona. Nitawaandikia namba ya nozzle niliyotumia na keki yangu iko tayari. I hope mmependa hii recipe na mtaijaribu. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Like hii video, share na wenzako, pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. I hope mtajaribu hii recipe kuwatengenezea famili zenu na mtu yote ambaye unapenda kumtengenezea we mwenyewe, kwa sababu ni tamu sana na haihitaji hata uwe na kifaa chochote cha kuokea. Asante, bye.